Sisi ni matajiri kwetu. Kuna watu huku wanalala TikTok wakisema they are rich. They are rich. Wakikunywa pombe. I come from a rich family. I come from a rich family. I come from a rich family. Uongo. Tajiri wote wako tajiri, wako Hawaii saa hizi wakikula pesa zao. Hakuna tajiri ako TikTok huku akigonga midomo. Mtu nilijua alikuwa tajiri huku ni King Roso. Wengine ni otherwise. The only the richest nilijua na mmeona alitoka huku because akona pesa yake. Asumbuki na kelele zenyu. The only rich person I know in TikTok alikuwa King Roso. Wengine ni kelele tu. Kelele tu, kelele. Oh, I am a rich. Nakumbuka King Roso. King Roso lakini alipata watu wana akili wa kujisaidia na kitu. Wanaomba kuliko Waitherero now, for nowadays. They become professional beggar. I thought Kikuyu people they are smart. Kumbe ni gote. Kutupa. Happy New Year's. Kuna mimi nilikuwa nadhania Wakikuyu they are very smart. Especially when it's come to money. So vile nilikuwa nafikiria. Unaweza chezaje na bilionea alafu uko TikTok huku kisida ukiambia ati what we have to recognize your dream. Unacheza na bilionea alafu you are the one that unataka kujua talent za watu huku. Yeah. And I want to recognize your dream. You have a perfect dream. Like really, ulikuwa unacheza na bilionea. Unazidi huku ukituambia ati kama uko mwimbaji kuja kwa platform yangu. Yeah? Ati unacheza na 30 viewers after kutoka 3000 viewers. I love myself. Mimi hii TikTok imefanya nijipende hata kama sijaisoma. Imagine. Hii TikTok imefanya I love myself twice. Because zile kumbafu nimeona huku, Mwenyezi Mungu anajua. Kumbafu after kumbafu, kumbafu after kumbafu. Inatoka hii inakuja ingine. Inatoka hii inakuja ingine. Imagine mimi nacheza na bilionea alafu ati mimi ndio na recognize the talent of TikTok. Na niĩ ndĩrakũra na iheo. Rũciũ mũgoka platform yakwa, angĩkorwo wĩ mũini, nĩngakũra na iheo ciaku. After playing with the money. After kuwa panya na pesa. Ati rĩu we nĩwe mũkũrani wa iheo TikTok. We nĩwe handũ ũngĩrathaka na maĩ ma cumbĩ, ũgathaka na snow, ũkaigua snow nĩ ya kũnogia, ũgathaka na Hennessy, ũkaigua Hennessy nĩ ya gũtho, ũgathaka na ngoroba, atĩ rĩu ũrathaka na talent. I love Jesus. Nditiga kuga nĩ wega tondũ nĩ ũnyenda. Ici nyau matamaka cithakire ma. Kana nĩ ciramenya mamu wao nĩ mũkenu. Tamaka nginya nyau ciakwa nĩ ciamenya I'm happy today. Mnasikia venye nyau zinacheza huku? I love it. Mpaka paka zangu zimejua nimefurahia, imagine. He was not finding her mama for 3 months, 2 months, 3 months. Paka zangu zimefurahia. Wa? Sikieni. Sikieni. Niwamulikie zinakimbia. Sikieni. When Waitherero happy, everything is happy in the house. Because you're sober nowadays. We, because leo nimelewa. Silikuwa na stress. Yeah. Mũndũ agĩthaka tena mbeca coke atuĩke nĩwe ũrakũra na iheo. Mtu anaweza chezaje na pesa alafu unakuja kutuambia ati wewe ndio recognizer of talent, guys. Do you understand my point? Yani King Roso mahali huko, wacha niongee Kiswahili ya Mombasa. Jaribu Waitherero. Jaribu Waitherero King Roso. I will never disappoint you.
I will never. Sasa alijaribu, anaitwa nani? Alijaribu Lebanese. Hey. Lebanese siku hizi mnamuonaga live. Alijaribu Lebanese King Roso. Kale kasichana, alafu kasichana kanajua tajiri pia wanatakanga kupewa. Eh? Mnajua Wakenya mnafikirianga tajiri they don't like to get back. Tajiri they like to get back. Hakuna mtu ataki kupewa. Hakuna mtu ataki kupewa. Ako kamlebanese kaka notice huyu tajiri nikimpatia back ndio atanipenda zaidi. Eh? Alikuwa anaenda huko kwa huyo tajiri mpaka unapata kuna 1 million coins. Gift zilikuwa zinacheza kama maji huko. Kutoka akuwe nako kamrebanese. Wacheni niwaambie wa Kenya wenye mnakuanga wajinga. Mnadhania ati the rich people they cannot get gift. The rich people they like gift, by the way. They like gift. Huko kwa Shiro kulikuwa tu ma problem. Joka, joka after minyo, minyo, minyo. Nanunua dawa za pembe, ninanunua dawa za minyo. Huko kwa Shiro kulikuwa minyo after minyo after minyo. Mnakumbuka, right? Lakini alienda huko Israeli akaonyeshwa upendo. Ati mimi nikipeana hata mimi nafaa kupewana. Ako kasichana mnakaonanga huku kakisida kakila baraba mitandao. Ako kasichana kalikuwa ka Lebanese. Kalikuwa kanaitwa nani? Nikumbuseni hapa because mlikuwa mna focus hata mimi. Mkosa kufocus kwa matajiri wa Kenya. Wa Kenya mkosa kufocus na tajiri. Nikumbuseni jina yako. Kalikuwa kanaitwa Salama. Kalikuwa kanaitwa Salama ama kalikuwa kanaitwa nani? Hiyo pesa iliniuma because hata sikukula hata one bob. Na mimi nilikuwa Mkikuyu haki. Alafu watu watasema we are tribal. Hiyo pesa nakwambia iliniuma. Hiyo pesa iliniuma. Imagine I was Kikuyu na sikukula hata $20. Hiyo pesa yote ilikuwa inapita huko na kina na kurutwo ngima kanua. Kutolewa ugali kwa mdomo inawekwa tuko. Hiyo pesa tulitolewa tu hivyo wa Kikuyu. Kwa mdomo ikatolewa tu, ikatupwa. Do you know my pain? Do you know my pain? Kutolewa ugali kwa mdomo ika. Okay, you don't understand how I feel about that money. Iliniuma. Hiyo pesa iliniuma, iliniuma. Yani ugali inatolewa kwa mdomo tu hivi. Umeweka kitoweo, umeweka nyeni, umeweka kwa mdomo, karibu umeze. Inafanyiwa tu. Hadi sasa tuna colonize the talent. Hadi rĩu nĩ tũramenyithia kĩmenyithia kĩa andũ arĩa moĩ kũina gũkũ. Do you understand my pain? Kenjaria na Gĩkũyũ na getha andũ maigue ruo rwakwa. Kũrutwo ngima. Ngima nginya wĩkĩrĩte gĩtoero ma Ngai ũgakĩrio kanua ĩgacomorwo ĩgaikĩrio ngui. Ngima ĩgekĩrwo gĩtoero kĩa nyama cia mbũri ũgekĩrwo ĩkarutwo ũguo ĩgaikio. King Ross aratũreheire nyama na gĩtoero Agĩkũyũ. Ngai ĩrarutwo ĩrategwo njaba ĩraikio ta. Rũrĩrĩ rwitũ, rũrĩrĩ tuĩ kuga ĩĩ aca. Rũrĩrĩ rwitũ ma Ngai ngima ĩrarutwo kanua twĩroreire ũguo. Ngima ĩrarutirwo kanua rũrĩrĩ rwitũ ĩrateo. Nĩ mũraigua ruo rwakwa, right? Atĩ rĩu ngima ĩyo rĩu tũratinda tũkĩingĩra live atĩ nĩ gũkũrana iheo atĩ okorwo wĩ mũini ingĩra gũkũ wĩine. Na thaa ici ũngĩrĩ Isiraeli ũkiuga maũndũ marĩa mothe mekagwo me mega na me moru Jehova nĩ wĩyonanĩtie. Jehova nĩ eyonanĩtie. Rĩu nĩ wakũra na iheo. Ndirĩ na ũru no kũgoca Mwathani tondũ nĩ ndĩmwendete. Ngai taptapuni.